Watu ulinituma kwao, nimewaonyesha wewe ni Mungu wa kweli. Wote walikuwa wako, nikawa ukanipa mimi, na walio wangu nilionao ni wako. Lakini mpaka andiko litimie, mmoja lazima atapotea kwa sababu ya andiko. Lakini Baba, kabla ya msingi wa Mungu wako, mimi na wewe tulikuwa pamoja, na sisi tukawa tumependana, na ule upendo tunataka udhihirishwe ndani ya hawa, ambapo hawa ndio ninawaombea, siombei ulimwengu. Baba, ninakuja kwako na ninaomba watu hawa wawe na umoja, ili watu wakiona wanione mimi Yesu Kristo uliyenituma ndani yao. This is the Gospel of John. Mambo haya ndiyo tuliyopewa na Yesu Kristo. Jesus was accountable. He was accountable to the Father. Zimeni simu kidogo, eh? He was accountable to the Father. Lazima tuwe accountable kwa zile roho Mungu alitupa. And we must maintain them for the kingdom. Ukija Mombasa, kanisa linakuwa kila siku, maelfu wanaingia, ninatoa tena, ninawaanzishia branch, naondoa. Wanaingia, ninatoa tena, naanzisha branch, napeleka. Wanajaa tena, naondoa. Na watu wanauliza, una nini, mbona unatoa? Nawaambia ndio mfanye kazi. Wakijaa hapa mtasema sisi tumetosheka. Hatutatosheka mpaka Yesu Kristo atakaporudi. I want you to be hungry. Hungry for the kingdom, hungry for the souls. Watu wetu wengi wamepotea, watu wengi wamepotelea kwa dini, na wengine wako ndani ya vimila na vitu hatari. Nataka mchukue nafasi yenu, mzungumze vizuri. Maovasia wangu, nataka mkae mchore a strategy. You need to make a strategic plan how you can plant churches within the region. Mjaribu kuestimate how many churches are you looking at in the next 3 years. Na mtoe mpango wenu, mniambie vile mnataka niwasaidie. We must grow and expand. Na mtu mwingine asianze kuongea vitu vyake. Sisi si Ushindi, sisi ni jina fulani. Kama wewe ni jina fulani, you are not part of us. Afadhali ukae kando haraka, kwa sababu tunapoweka structure yetu clear, hatutaki confusion. Mnanielewa? We have a constitution, we have a structure, we are not confused. Lazima kazi yetu ionekane vile ilivyo. Tuko pamoja? No confusion. No one should confuse anything. Tukisema Christmas offering, we are taking to our headquarters, to our missions, for our work. Tunatoa, tunapeleka bila maneno mengi, kwa sababu tunajenga kanisa letu la Ushindi.
Amen.
Mtu mwingine akiwa na mambo yake, that is not one of us. Na tukikasirika, tutakuweka kando, tutaanza kanisa hapo hapo, tutachukua wana Ushindi tuweka hapo ndani. We shall not continue looking babies. Kanisa ambalo ni zaidi ya miaka 30, we cannot behave like babies. Lazima tutoke kwa utoto tufanye kazi ya Bwana. Nilipokuwa jana Kakamega, and I want to make this decree, I don't know if you have somebody who's writing for us. John, you must have this for our office implementation. Nataka mwelewe the following things. Wewe mchungaji ambaye unafanya kazi ya Mungu vizuri sana, tunakuheshimu. Usiwachilie wale vijana ambao Mungu ameita, unaona wanaumia mioyo yao, mioyo inawaka moto, wanataka na wao waruke wafanye kitu, na wewe unaweka chini, wanataka na wewe unaweka chini. Umewaambia nyinyi mwe mkicheza tu keyboard peke yake, please. Siku itafika watasema wewe toka hapo, mimi niwe pastor. Mnanipata lakini? Mnanipata lakini? Sasa hivi John, katika headquarter tumesema tunaenda kufungua njia. Ninawapatia region zote hizi mpaka mwezi wa 6 tarehe 1. Muwe mmeregister vijana wote ambao wana vibao vya kutumikia Mungu, mlete kwa headquarter. Nitawachukua vijana wote niende kutrain, niwapatie makanisa. Tukiongea tunataka makanisa mengi na tunazuia. Unakuwa chonjo, huyu atanipita, huyu yuko wapi, huyu atanipita. Wacha mambo mengi. Mungu amekuita. Be comfortable. Eh? Be comfortable. Eh? Mnaelewa watoto wangu? Na hawa ambayo mtanipatia, tumeelewana, tutawaspread kwa makanisa yetu yote ya Mombasa. Watakuwa wanafanya chini ya mchungaji, chini ya mchungaji, tukiwasha moto, tukiwasha moto. Tukifungua kanisa Tanzania tupeleke, tukienda huko Taita Taveta kwa mama tutapeleka, tukitaka kupeleka Lamu tutapeleka, tukitaka turudishe huku tumpeleka mahali fulani, ili huu moto ufanye kazi, maana huu moto utakuuma. Achilia, achilia. Bwana asifiwe. So I want that registration by June 1st. Niwe nimepata majina yote na contacts za watu hawa wote katika region zetu. Mwangalie kwa kila kanisa, msiniletee mtu ambaye hana kitu kwa sababu tu mumemuona. Mupime kidogo, wachungaji, mnaona huyu kidogo kuna kitu. Huyu ninaona kuna kitu. Kama vile anasema Odanga ndiye alinihubiria, ingawa Odanga mwenyewe hana accountability. Najua alinihubiria huyu na anasema yeye ndio baba wangu wa kiroho, si ndio? Alifanya kazi nzuri, lakini tumuombee mzee asiwe na washiriki watatu na awe accountable, kwa sababu amefanya kazi nzuri, so that we count on him. Daktari, unaweza kucount kwa mtu ambaye hana kitu, si mpaka akwambie ni kitu gani uko nacho. This is what we are talking about. We need to look at that, okay? Jambo lingine nataka muelewe ni ya kwamba we shall not stay kama yatima. Kanisa la Ushindi limejengwa katika msingi wa uinjilisti, wa miujiza na maajabu na ishara. We shall never leave that. Kama tumepotea kidogo, let's go back to our basics. Tujue mahali tulianza, mwito wa Bwana alisema nini. Ule muujiza Mungu anatumia mimi hapo mahali nilipo kila mahali, yatakana pia ninawatemea mate na kazi ziendelee kila mahali. Ninataka niwaambie, usiende kuchukua imani ya watu wengine useme hii nifanyie hii kwa Ushindi. When we know we shall not Allow you to be in our church. That is why John anawaambia msome kidogo muelewe vizuri our constitution. Sisi hatutalima nyumba ya mtu, hatutauza mafuta, hatutasema M-Pesa 310, hatutauza michanga, hatutachimba nyumba za watu, na mishumaa tutajaza na nguo vyekundu, inaitwa nini? Vitambaa vya vipi vya vipi. Bwana, ukija na vitu hivyo unakuja in the wrong place. Mimi nazungumza kama kiongozi wa Ushindi. We don't believe in confusion. Bwana asifiwe. Hata kama mpigi makofi, ninawaambia wazi. I want us to encourage one another. To encourage one another. Mama kama haka, ni wapi huko kunaitwa nini huko naenda? Mukhwea. Kana khwea peke yake, takana mkashike vizuri, kwa sababu kamelinda roho za Mungu mahali hapa. Respect each other. Heshimuni yoyote. Hawa wazee wa kanisa pia wapewe heshima yao, kwa sababu Mungu amewaweka walinde huduma hii.
Amen.
Na wazee wa kanisa, mheshimu mchungaji kwa sehemu ya ofisi yake, akifanya ile kazi na nyinyi mnaishikilia, mnamuunga mkono. Juzi I was so challenged kwa sababu nilimuita overseer wenu aende mpaka Narok kufunganisha harusi, kwa sababu kanisa letu la Narok watoto walikuwa wanaoana. Wale wa Mombasa nikakuta wako very busy. Luangu akawa iko very busy because tulikuwa tuna install his power in the region. Iminwa akawa iko very busy kwa sababu nilikuwa nimemfanyia crusade kubwa, anafanya follow up. Ikawa ni vigumu, Maundu anatakana amalize kazi zake ndio aje huku. Ikawa Reverend Lime ana organize ordination, nikawa sina mtu, aliyebaki ni Okonda. Nikamwita huyu mtoto akaenda. Kwa hivyo mwaka huu nitaka kuwajulisha, itabidi ni muordain huyo kijana ili anifunganishie harusi huku na huku. Zile ada na vitu vingine vitatakana, mtataka mumsupport nyinyi nyote, so that this young man anaweza kuwa free kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Dr. Musieka ananiambia siku zote, that is my brother and he is our general. Kwa hivyo mko Western na general. Leo nimemjaribu nikamwambia Kakamega wametoa 3000 na wamelisha wale wageni wote na wametangaza na magari huko, wamenilipia hata hoteli ambao ninalala, na sasa wamepungukiwa. Akaniambia na ngapi? Nikamwambia 5000. Akaniambia give me a few minutes, tayari iko na pesa hapa. That is what we call a leader. Kiongozi anaonekana kwa vitendo. Kiongozi ni mtu ambaye anajua hata kama mambo ni magumu namna gani, ni mzigo wake.
Kiongozi mzuri si yule analialia ovyo ovyo, analeta watu na kuwavunja mioyo. Sasa hii wameleta vitu Mombasa imetusaidia nini? Ni Mombasa gani? That kind of stupid reasoning is so primitive na mpaka tuondoe kwa makanisa yetu. Wangapi wananiunga mkono kwa maneno nasema? We want this kind of leaders. The leaders who can make things to happen. The leaders who can work. Angalia Kakamega, daktari na mzee wa kanisa na mtu mmoja walijitoa kwa kila kitu, washiriki waliweka kidogo kidogo, na mpaka wamefanya kazi hii yote. Tumepata watu wameingia kwa ufalme wa Mungu. How much can you look at a leader? A leader makes things to happen. That is the person you can count on. Huwezi kucount kwa mtu wa kulialia. Sasa unajua washiriki ni watu wa ajabu, wanakuangalia vile wewe unaongea, wanaangalia vile una behave, wanaangalia vile unazungumza, wanaangalia vile unahubiri. Sasa ukisimama kwa washiriki, Bwana asifiwe wapendwa. Mnajua sasa hii mambo itawezekana vipi? Bwana asifiwe. Na tena ni wabaya, wanakuambia amen. Washirika hawakupingi. Eh? This is wrong. That is why tumesema tunataka pastors wetu wawe trained, wajue communication. Nimeongea na Daktari Msiega anisaidie kabisa sehemu ambayo anaweza kutusaidia. Angalia kwa structure zake za university katika how to make a strong leader na vitu ambavyo vinatakikana watu wafanye na mikakati, so that we can include in our syllabus ambayo tutakuwa nayo ya School of Ministry. Na nimemuomba, I know he's busy, lakini atakuwa anapata nafasi kidogo atusaidie, so that when you go for theology pia unapata na vitu vingine vya kukusaidia, kwa sababu hii kazi is not only preaching. Mapasta, kazi ya Mungu si not only preaching. Sio tu kusimama haleluya, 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 hiyo ndio mwisho. Ah, ah. Ushafanya haleluya, so what? Yeah, there are things to follow. Na vitu hivyo mpaka ufundishwe. You can only give me what you have. What you don't have, you cannot give me. Acha sema Kiswahili, unaweza kunipa kile ulicho, kama huna huwezi kunipa. Kama niko na haleluya peke yake, hiyo ndio nitakupa. Chukua hiyo na uende nyumbani, because I don't have anything else. Hata kujenga kakanisa kama haka sina mpango mimi, sijui wanapangaje. Hata ukiniuliza nitasema hao watu watatoroka. Si mmesema hata nyinyi, ukipanga tu ujenge watatoroka. That is a leader. Ukisema tu tujenge kanisa, shauri yako, watu watatoroka. Kwa hiyo mtumishi, usiseme sasa. Usiposema tutajenga vipi? Mnanipata? Kwa sababu unaogopa watafanya nini? Watatoroka. Sasa ujenge ama usijenge ndio wasitoroke. Si afadhali watoroke ndio ujenge kazi ya Mungu? Si watarudi waendelee tu. Ninajua kuna watu wako kanisani wanataka mambo mazuri. Kwani kujenga kanisa la Mungu si mambo mazuri? Angalia, uliogopa kusema, ulisema labda 50 ama 60 kwa uoga mwingi, eh? Tuchukue hiyo 50 tuondoe 60, maana we mwenyewe pia ulijifanya hivi. So that is your accountability mwenyewe, si mimi nasema, wewe ndio ulisema. Sasa tuseme tukifanya watu 50, ndio huyu ndugu ameniambia, si ndio?
Unajua huyu anayeniambia watu 50, unajua amefanya kazi nzuri sana. Sahii ashanipatia tayari a copy of a title deed. This is not a useless fellow. Mwenyewe anaongea kiunyonge. Ni mtu wa maana huyu, lakini mnaona anaongea kama si mtu wa maana. Mpaka muende kwa school of ministry. Unaona? Huyu mtu amefanya kazi nzuri na washirika wameweza. This is to certify that Ushindi Baptist Church Ebuluri wako registered kabisa na wamepata title deed hii. Aliye spearhead mambo haya ni nani? Huyu mchungaji, si ndiye alisimama akasema tuwe na title. Kama hatuna title hatuko sawa. Sasa hawezi kusema the same word. Haka kakanisa sasa hatutaki, tunataka kanisa kubwa. Si is the same pastor? Nyinyi nitawachapa. You can never say things which are very weak to your members. When you are communicating, communicate vitu vya afya. Ataambia washiriki, sisi tutafanya mambo makubwa. Mungu ametubariki. Sisi Bwana ametuwezea. Hata tukileta kuku moja moja, matafari itajaa hapa. Tuanze kuleta kuku na watu watakuletea kuku. Ni pesa ngapi? Ingoho moja ni pesa ngapi? 500. Sasa kama tukipata ingoho 50, hiyo ni pesa ngapi? 25,000. Na watu wanaleta ingoho kama ni mchezo, kwa sababu umefanya imekuwa ni mchezo. Lakini kusimama, mnajua Bwana asifiwe apendwe. Sasa hata tutajenga kweli? Tumewachwa tu hivi hivi. Mmewachwa na nani? Na Yesu yuko na nyinyi hapa. Mnajua mimi ni baba, nimefanya kazi. Sasa hivi niko mzee. Sasa mimi nataka kula kwa watoto. Msifikiri mtakula kwangu, mimi nataka kula kwenu. Si ndio? Nilikuwa nazaa watoto wa nini na mimi sikuli kwao, nipate blanketi, nipate tai, nipate mchuzi. Nataka kula kwenu. Msiseme mkule kwangu, mimi nataka nikule kwenu. Naona mnaona haya. Nyinyi hao. Kwa sababu mzazi ukizaa, si unazaa ndio ubarikiwe. Na ukibarikiwa na watoto, si umebarikiwa na kila kitu. Sasa wale watoto wanasema, ametuletea nini? Nimewaletea wokovu. Si nimefanya vizuri? Niwaletee nini tena? Niwaletee wokovu. Wengine mlikuwa mjui kuomba, mnaomba sasa mambo inatendeka. Mlikuwa mjui kusoma Biblia, mnaweza kusoma. Mkasimama mbele mkasema haleluya. Sikufanya kazi. Basi nipeni nikule na nikule na nishibe. Na mimi nitawatemea mate tu. Nikikula nasema bariki, bariki. Lakini mkikaa ataniletea nini? Nikuletee nini? Hakuna, wewe ndio utaniletea. Kuanzia sasa ninaenda Mombasa nikijua nina makanisa yangu itaniletea vitu. Nikija tu huku sitaki tena niwachie mzigo watu watatu. Namwambia daktari, wewe peke yako na nani na nani, achukue baraka peke yake. Sasa sote tutashikana tupate hizi baraka. Sawa sawa. Tunakuja kufanya crusade kubwa. Lengo la crusade hizi ni kufanya mambo manne. Jambo la kwanza, tunachukua mwito mkuu. Enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, muwafundishe wayashike yote, nami niko nanyi mpaka mwisho wa dahari. Tunataka kutembea na Yesu, tumalize mwito mkuu pamoja. Tushafanya kazi nzuri, tutafatizia na mafundisho na seminars. New Christians tutafundisha, tukimaliza tunapeleka kwa maji, tunabatiza na tunaweka klasi ya New Christian, munaendelea nayo, hatutawacha tena hizi kondoo. Kakamega jana nimechukua contacts zao, nataka kucommunicate nao tukiendelea kuweka mikakati fulani. We must maintain these people kwa sababu Bwana ametubariki. Baraka mimi nitawapatia ni kama hizo. Nakuja naongeza watu wanajaa makanisani. Ninakuja naambia watu hawa ni watoto wangu, na wanaona hii ni mambo. Ninakuja ninathibitisha, ninawaombea nguvu za kiroho, ninawacha kazi zikiendelea. Hivyo ndio vitu mtapata ndani yangu. Pesa hamupati. Mimi ndio mna pesa zangu. Kila mmoja akiweka 50 50 hapa, si nimepata? Kama saa hii nimekuja na ndege, tena narudi na ndege. Hizi ndege ninarudi nazo na kwenda, nyinyi ndio mmelipa. Si siku zitakuja nyinyi ndio mtalipa. Ili ninafanya kazi kidogo Kisumu, nini Mombasa, ninaruka ndege, niko na nyinyi hapa. Mnaona vile mnaangaliana? Lazima mkubali ndio mambo ifanyike. Mioyo yenu iseme tunaweza, ndio muweze kufanya. Are we together? Nilikuwa nachukua statistics kidogo. Mtu akitaka kujenga ghorofa huwa hana pesa, si ni kweli? Lakini anachora, anaita mtu anamchorea nyumba ya ghorofa. Wale ambao mmejenga mnajua kitu ninasema. Sasa mtu ndio anaanza kuona hii nyumba yake itacost pesa ngapi, anafanya BQ na kila kitu, alafu ashafanya ndio anaenda kutafuta nini? Pesa. Hata anaweza kufanya basi, nitafanya part 1 msingi, part 2 nini, part 3 nitaweka slab, part 4 nitafanya nini. Unaona yuko na mpango. Huwezi tu kukaa usiwe na mpango wa kuambia watu wa Mungu tunaenda mahali. Ukae ukisema sisi tulishindwa, tulimalizika, na Yesu anasema mimi nilishinda na wewe ni mshindi zaidi yoyote, wewe ni mshindi. Let us plan our work. Let us plan our churches. Let us plan to expand. Let us plan great things for our ministry. Bwana asifiwe. Mambo haya yote lazima nyote mshirikiane. Mjue you are one family but in different location. Familia ya Ushindi inapatikana kwa location ya Ibuluri. Familia ya Ushindi inapatikana kwa location ya Imanga. Familia ya Ushindi inapatikana kwa location ya, lakini familia ya nani? Ya Ushindi. Mkichukulia hivyo mtaelewa hawa ni wenzenu. Aliyo Imanga ni mwenzenu, aliye Ibuluri ni mwenzenu, lakini mahali yuko located, yani anaishi, ndio sababu yuko pale. Mumepata hiyo? So don't look like you are different. Mtu wetu akilia, nyote mna support, mnalia na yeye. Mkifiliwa mnasema wana Ushindi tumefiliwa. Sisi wana Ushindi tumefiliwa. Mnachukua hiyo ni mzigo wenu wote. Bale mahali mnaingia kabisa wana Ushindi, mnaingia kwa nguvu mpaka mnawacha watu wanasema wacha Ushindi itwe nani?